CMB Bright TV uko live wanakutazama kupitia mitandao ya kijamii lakini pia sehemu mbalimbali Tanzania. Mashabiki wa Yanga mnaonekana kuwa wengi zaidi katika mchezo wa leo. Huenda ni kiingilio kuwa bei rahisi zaidi au ni kipi hasa?
Hapana, leo ndugu yangu, kama hujui, leo tuna sherehe. Kwenye sherehe lazima sherehe inahitaji watu wengi. Yanga tunaipenda, ndio maana tumejaa kwa wingi.
Kwanza mwenzangu naomba atengue kauli aseme kiingilio rahisi.
Ya kabisa.
Yanga Day iliweka kiingilio 10,000 na tulijaza kuliko Makolo.
Kwa hiyo hapa si tatizo, si kiingilio.
Yaani hata keka 10,000.
Hata ongeka laki. Hata ongeka laki.
Baba, hii Yanga umeona hapa sio watu bado, watu hawajaingia. Watu hawakuja baadaye kuja kumwangalia. Leo Diarra daki. Diarra namba 6.
Diarra anacheza namba 6.
Namba 6 Diarra daki.
Si kipa yule.
Pale kipa tunamweka na nili Mzinze.
Anacheza namba 6.
Bwana, mbona unataka kuwatisha watani?
Nakwambia hivi, golikipa anakaa Mzinze.
Alafu mbele anakaa nani?
Mbele. Amjui Kibwana Shomari?
Bwana Shomari akacheza striker.
9.
Bwana, mbona unataka kututisha wewe?
Mimi ndo nakwambia hivi, Kibwana Shomari namba 9, namba 6 Diarra mwenyewe. Unaelewa? Yule Aucho si nani? Wacha kae benchi.
Sasa namba ya Pacome Zouzoua atacheza nani?
Pacome. Hapa leo kazi masaa 24 Skudu. Skudu leo
Skudu.
Shukuru Makudubela.
kazi ya Morrison alikuwa anaifanyaga pana mpira, leo ndo Skudu anaifanya.
Kwa hiyo Skudu leo anacheza.
Skudu kuanzia mwanzo mwisho.
Tutarajie namna gani ambavyo nyinyi mmejipanga na maandalizi yenu katika leo kukabidhiwa kombe?
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja, Yanga amependa kufanya fainali leo kuonyesha kucheza na Tabora kwa sababu Tabora imepanda ligi sasa hivi. Hajaona utamu wa ligi ulivyo. Ndio maana hajaamua kufanya na Prison kwa sababu Prison imecheza muda mrefu katika ligi. Ndio maana leo wamekuja Tabora kufanya sherehe nao. Tabora jifunze ligi iko vipi na utamu wa ligi uko vipi.
Kabisa kabisa.
Lakini wanasema kwamba Tabora hajauonja utamu wa Yanga. Yaani Yanga ambayo inawapiga watu 5-5, Tabora hakuuonja huo utamu.
Ndio. Na hata leo Tabora kama tusipompiga 10 tunaweza tukampiga 5.
Oya.
Tukampiga 10 tukampiga 5.
Tabora atakufa nyingi.
Na sisi leo ndio maana na Yanga wote wamekuja leo sio kutafuta pointi. Leo tumekuja kuangalia show.
Baba sikia. Leo Aziz Ki apewe kiatu chake, maana kuna magoli 4 ya Aziz Ki.
Aziz Ki anataka kupiga 4.
Leo anapiga 4.
Bwana, mbona unatupa za ndani sana?
Kabisa Aziz anapiga 4 leo. Leo tunataka tuchukue kiatu chetu kabisa.
Kwa hiyo tutarajie kuona Kibwana Shomari akitoa assist.
Assist moja anatoa Kibwana Shomari, nyingine anatoa Diarra, basi mwingine tuangalie hata Skudu Makudubela.
Yaani Diarra asogee mpaka akatoe assist.
Anaenda kutoa assist alafu anafunga Aziz Ki.
Diarra si mlimchukua kama kipa yule?
Yule sasa leo anacheza namba 9.
Sasa iweje tumuone namba 9?
Sasa si ndio ujue maajabu ya Yanga. Yanga ina mambo makubwa.
Yanga kila mtu aliye pale ni mchezaji wa ndani.
Hadi utashangaa hata Mfikiri atacheza leo.
Bwana, hebu ngoja tusubirie tuone wananchi leo mmejipanga na kipi zaidi, kwa sababu inaonekana kwamba kila mtu atacheza, huenda na Ally Kamwe tukamwona na maani yake ndani.
Hadi Mfikiri. Unaweza ukamwona na jezi leo. Leo unaweza ukamwona na jezi ndugu yangu.
Kwanza nikakwambia ili tukio ambalo unaliona leo. Kwanza nahisi umeona ile helicopter imepita juu. Ile helicopter ilikuwa na inarasharasha, bado kombe haijafungwa pale babu.
Nimeona helicopter inapita. Bado kombe alipo pale.
Kombe kwanza inaenda Arusha kwa Makolo kule.
Linaning'inia.
Kwa hiyo
Ikifika kule wale baada kucheza mpira na angalia kombe.
lile kombe tutaliona kwenye chopa.
Yaani pale inaonekana kwenye chopo anaenda Arusha. Arusha pale Makolo anacheza inaonyeshwa juu. Baada ya kuangalia mpira angalia kombe.
Kabisa.
Bwana, mimi kikubwa zaidi tu sitaki tukaongea mengi zaidi kwa sababu bado kuna dakika 90 ndani ya uwanja.
Kabisa.
Nafikiri tutakutana tena baada ya dakika 90 kuwa zimemalizika.
Shukrani, Pamoja ndugu
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
yangu.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga. Wanatoa tambo, wanasema Yanga kuna mengi ambayo wamejiandaa ambayo sisi hatujayaona. Ni kipi ambacho hatukijui? Huenda tukamwona Diarra akicheza namba 6, wanasema Kibwana akacheza namba 9. Acha tuone wananchi wana kipi cha kutusurprise leo katika mchezo wa leo wa kukabidhiwa kombe hapa Taifa Benjamin Mkapa. Acha tuendelee kupeperuka hapa CMB Bright TV.